Yeye anasema shehe, kuna wengine wanatuchukulia kimazingara, labda amekusudia ya kutatanisha, yani ya kiuchawi. Je, tufanyeje shehe?
Sasa tueleza kiuchawi vipi? Wewe umekaa tu hela yako imeondoka. Sasa tutasemaje kunichukulia mimi hapa shilingi yangu 50 niliyokuwa nayo? Kwa sababu hakuna hilo suala, ni suala la kuaminishana na kutishana. Wewe unatapeliwa, unaibiwa. Sasa ili uaminishwe ndio unaambiwa nguvu za uchawi ili usiweze kufuatilia. Hata matapeli wanakutapeli ni kama uchawi. Nakumbuka kuna siku moja nafikiri mahali utakuwa unakumbuka. Nilikwambia bwana kuna watu wametupigia simu wanataka kututapeli. Lakini tutaangalia mwisho wao inakuwaje. Sasa kama mtu mjinga na una tamaa utatapeliwa tu.
Naam.
Kwa sababu mtu ananipigia simu anasema mimi niko Mafia hapa bwana. Wewe ndio Shembanga? Ndio mimi bwana. Siku hizi uko wapi vile? Ina maana huyu mtu mimi anifahamu. Ananiambia mimi niko Mtwara. Ah, bado uko kusini vile. Basi bwana, unajua mimi jamaa anataja jina ambalo mimi hata silifahamu. Sasa kwa sababu na watu wengi naofahamiana nao, unajaribu huyu tayari sauti nikajua hii sio. We nani kwani? Mimi bwana ni jamaa yako, nilikuwa nafanya fanya kazi fulani fulani, sasa niko huku Mafia, kuna biashara huko. Biashara gani? Hata kuna biashara tunafanya. Sasa mtu anakuja anakwambia kwamba wao wanataka kununua nyavu. Nyavu hizo zinauzwa 500,000, lakini kule ofisini kwao wao wanasema wanauza 800,000. Wakishauza 800,000 basi 300,000 zile ni za kwao. Sasa kwa sababu katumwa mtu kuja huku Mtwara na wao wako Mafia, na yule mtu anayekuja hajui hiyo bei. Kwa hiyo na wale watu ni wateja wetu. Kwa hiyo sisi tutakutumia wewe mtu kama mtu wakati. Utaongea na wale watu na yule tutakupa namba hapo, utawapigia wale wauza nyavu, watakwambia bei, halafu tutakupa nafasi, tutakupa namba za huyo binti ambaye yupo huko amepanga hoteli gani, sijui katajwa na hoteli kubwa tu hapa Mtwara. Sasa mimi nikasema nyinyi mngejua nyinyi hapa mmeingia chuo cha kike hapa. Basi sasa wakati wanaongea vile nikawasiliana na afande fulani. Akaniambia, nikampa zile namba kwa sababu basi ngoja tuendelee nao hapo. Basi baadaye sasa nikasema hawa wanaiba wapi? Nijue kwamba wanapoiba. Nikaenda kana mwisho kuna wakati atakuomba hela tu. Basi akaniambia hapo manake tunataka mifuko, yani boksi moja linauzwa 500,000 na wao boksi zinazotakiwa hapo manake sisi tutapata kama milioni 12, maana nataka boksi 40 kwa 800,000 800, yani 300,000 tutachukua mara 40, manake ni milioni 12.
Hela nyingi.
Sasa sema hizo milioni 12 zikipatikana, sisi tutachukua milioni 9, wewe tutakuachia hizo milioni 3. Kwa hiyo utatutumia hizo. Sasa sijui nikauliza, sasa wewe unajua hivi unaongea na mtu biashara milioni zaidi ya 30 inaweza ikafanyika hotelini kwa keshi, kwa hela ya keshi. Alafu biashara hiyo ni wewe kunipa mimi ambaye hunijui, ina maana wewe huna ndugu. Alafu hata kama huna ndugu, wewe umeshindwa kuchukua ruhusa kwa ajili ya kufuatilia dili ya milioni 12. Wewe unashindwa kulipa nauli. Halafu kwa nini nyavu zinunulie Mtwara wakati Mafia na Dar es Salaam ni karibu zaidi Dar es Salaam ambako ni ndio hata watu maduka yenyewe ya Mtwara yanachukua mzigo Dar es Salaam. Haya yote wakawa wameyasahau. Lakini sasa kwa sababu mtu hajiulizi, angeweza kutapeliwa mtu. Hatua ya mwisho naambiwa, oh bwana, hela hizi zikitolewa kwa sababu kuna jamaa hapa inabidi andike risiti. Kwa hiyo tuma kama 150,000 kwa ajili ya kutengeneza ile risiti, na hiyo ndo katakuwa kamsingi kako hapo. Nikamwambia bwana, basi inshallah na kutumia hiyo hela sasa hivi. Kwa hiyo nikampa yule afande ile namba, akampigia. Ambia bwana, wewe uko wapi? Ah, mimi bwana niko nasikia bwana una biashara fulani unauza. Ya nini, ya samaki eh? Ndio, sio ya nyavu. Ah, sisi tunauza tu samaki. Uko wapi? Niko Ukerewe. Tukaona hawa jamaa. Kwa hiyo sasa mtu ndio watu wanaibiwa, anatuma hiyo.
Naam, naam, naam.
Tuma yeye anatuma kwa tamaa ya hela. Sasa alafu wachawi, wachawi gani tamaa yako mwenyewe?
Naam, naam.
Wewe unamtumia hela mtu humjui. Biashara hiyo hujiulizi, mimi huyu mtu hana ndugu, mimi tunajua na wapi, nimemsaidia nini? Dili ya milioni 3 akupe mtu usawa huu wa Magufuli, inawezekana kweli? Akupe tu eti wewe rafiki yake. Ile mambo watu wanatafuta ndugu zao bwana. Watu wa karibu nao, na hawezi mtu kukupa hela hiyo. Kwa hiyo ule unaoitwa utapeli, wizi, uchawi ni hila tu za kawaida, ila kwa sababu watu wanafungwa akili Ili wasiweze kujitatua, wanapewa janga la uchawi, na bwana hii bana imefanywa uchawi. Kwa hiyo hujiulizi tena, uchawi ule bwana, kumbe wapi? Kwa hiyo tuondokane na hizo fikra, fikra hizo hazifai, zimeshapitwa na wakati.
Naam, naam. Naam, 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 naam. Asante sana.